Usipuuzie ndoto uliyoiota hata ikiwa hukijui chanzo cha ndoto hiyo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia usipuuzie ndoto uliyoiota hata kama ukiwa hujui chanzo cha ndoto hiyo. Ni kweli zipo ndoto ambazo zinatokana na shughuli za kila siku, lakini pia zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipatwa na madhara kwa sababu walipuuzia ndoto ambazo waliwahi kuziota. Kwa hiyo ndoto nyingi ambazo watu wanaziota huwa zinakuwa zimebeba maana, zinakuwa zimebeba maana, zinakuwa zimebeba ujumbe. Na watu wengi sana unakuta wakiota ndoto wanapuuzia ndoto, wanasema ah, kumbe ni ndoto tu. Lakini ndoto zile zinakuwa zimebeba maana, zinakuwa zimebeba ujumbe, zinakuwa zimebeba taarifa. Kuna siku dada mmoja aliwahi kuota ndoto. Aliwahi kuota ndoto msiba umetokea. Aliota ndoto pale nyumbani kwao ni msiba, kuna msiba umetokea. Kuna msiba umetokea. Sasa ile ndoto akapuuzia, msiba gani tena? Akapuuzia tu. Lakini asubuhi yake mamake na huyo binti alikuwa ameenda mjini. Sasa wakati anarudi yule mama anarudi nyumbani, akapatwa ajali ya gari, akagongwa na gari, akafariki pale pale. Yule binti usiku aliota msiba, asubuhi mama yake akapata ajali akafariki. Umeona? Maana yake hii ni ndoto ambayo huwezi kusema ni ndoto ambayo inatokana na shughuli za kila siku. Ni ndoto ambayo ameota usiku, lakini asubuhi ndoto hii ikatimia sawa sawa na alivyoota. Aliota msiba, lakini hakujua ni msiba wa nani. Kwa hiyo akapuuzia kuweza kuishughulikia hiyo ndoto. Sasa pia nitakuendelea kufuatia, hakikisha unaendelea kufuatilia, nitafundisha pia na namna ya kushughulikia ndoto ambazo unaziota. Je, ni namna gani unaweza kuzishughulikia ndoto ambazo unaziota? Kwa hiyo usipuuzie ndoto unaiota hata kama ukijui chanzo chake. Hakikisha usiwe mtu wa kupuuzia ndoto ambayo unaiota hata kama haujui chanzo chake ni kipi. Hakikisha usiwe mtu wa kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Watu wengi wamejikuta wakipuuzia ndoto ambazo wanaziota na mwisho wa siku zile ndoto zinakuja kutimia. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia usipuuzie ndoto unayoiota hata kama ukijui chanzo chake. Kabla hatujaendelea na somo letu, ningependa kukumbusha kama we bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwao, hakikisha basi na wewe una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na watu ambao wanapenda kujifunza ambao tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo tutajifunza kwa mapana na kwa marefu. Tutajifunza hata namna ya kushughulikia ndoto ambayo huelewi maana yake. Unajua kuna baadhi ya ndoto ambazo unajikuta haufahamu au haujui zina maana gani. Kwa hiyo tutajifunza ndoto hizo zote ambazo tutajifunza namna ya kushughulikia ndoto ambayo hata haujui maana yake. Kwa hiyo tuendelee na somo letu ambalo nasema usipuuzie ndoto uliyoiota hata kama ukiwa hujui chanzo cha ndoto hiyo. Usipende kupuuzia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa kwanza hadi wa 7, utaona ndoto mbili alizoziota Farao kwa usiku moja na kwa kufuatana. Ndoto zile zilikuwa na tafsiri moja iliyofanana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa kwanza hadi wa 7, utaona ndoto mbili alizoziota Farao kwa usiku moja. Yaani utaziona ndoto mbili ambazo Farao aliziota kwa usiku moja na kwa kufuatana. Ndoto zile zilikuwa na tafsiri moja iliyofanana. Tusome kitabu cha Mwanzo 41 na mstari wa kwanza hadi wa 7. Imeandikwa: Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe Ni ndoto tu. Umeona Farao hapa ameota ndoto mbili ambazo zina maana moja. Yaani ameota ndoto mbili kwa kufatana, lakini ndoto zile zilikuwa zina maana moja. Ndoto zile zilikuwa ina maana moja. Lakini baada ya kuamka akasema, kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu. Akataka kupuuzia. Lakini najaribu kuwaza, je, ingetokea Farao angepuuzia ndoto hizi mbili alizoziota, angepuuzia kutokujua zinamaanisha nini, na angepuuzia kuchukua hatua, je, nini kingetokea kwenye ulimwengu? Maana ilikuwa ni njaa ya ulimwengu ambayo ilipata ulimwengu mzima. Kwa hiyo umeona sasa, umeona kwenye kitabu hichi Farao anaota ndoto mbili, lakini akataka kuzipuuzia, akaona kumbe ni ndoto tu, akaamka. Ndoto ya kwanza ameota, alivyoshtuka akalala tena, akaota ndoto ya pili. Lakini ndoto hizi mbili ameziota zilikuwa zina tafsiri moja, zilikuwa zina maana moja. Umeona? Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota hata ikiwa hujui chanzo cha ndoto hiyo. Watu wengi wamejikuta wakipuuzia ndoto ambazo wanaziota, na matokeo yake mwisho wa siku wanajikuta yale madhara ambayo waliyaota yakiwapata. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Ukisoma kitabu cha Danieli 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 34, inatueleza madhara yaliyompata mfalme Nebukadreza kwa sababu alipuuzia ndoto aliyoiota. Ukisoma kwenye kitabu hichi cha Danieli 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 34, inatuelezea madhara yaliyompata mfalme Nebukadreza kwa sababu alipuuzia ndoto aliyoiota. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambazo unaziota. Ukisoma kwenye kitabu cha hii, tusome kitabu cha Danieli 4, Danieli sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 34, tukaone madhara yaliyompata mfalme Nebukadreza baada ya kupuuzia ndoto. Kitabu cha Danieli 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 34, neno la Mungu lasema, Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, ni maajabu yake yana uwezo kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake na ya kizazi hata kizazi. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikaota amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto hile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na huwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na wakondeni hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadneza nimeona ndoto hii, na wewe e Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akamjibu akasema, Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe, wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme ulimwona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zikipita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zitakazotawala. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Umeona hapa tumesoma Tumeona habari za mfalme Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto, lakini ile ndoto alivyoota alipuuzia kufanyia kazi. Danieli alivyotafsiri ile ndoto alimpa na namna ya kufanya, alternative way ya kufanya ili aweze kuepuka na hiyo mambo yanayokuja. Lakini huyu Nebukadneza alipuuzia ndoto, alipuuzia ujumbe ule. Na baada ya kupuuzia ndoto ile au ujumbe ule, yalimpata mambo mabaya ambayo tumeangalia. Kwa hiyo Yusufu naye, ukisoma pia Yusufu aliyekuwa mume wa Mariamu na mlezi wa Yesu, wakati Yesu akiwa mtoto aliota ndoto nne ambazo angezipuuzia historia ya Ukristo isingekuwa ilivyo sasa. Umeona Yusufu ambaye alikuwa ni mlezi, babake na Yesu mlezi, Yusufu ambaye alimuoa Mariamu mamake na Yesu, anaye aliota ndoto nne. Angezipuuzia ndoto zile nne ambazo angeziota, leo hii Ukristo usingekuwa kama ilivyo sasa. Hakuzipuuzia zile ndoto ambazo aliziota. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ulioiota hata ikiwa hujui chanzo cha ndoto hiyo. Usipende kabisa kupuuzia ndoto ambayo unaiota hata kama hujui chanzo cha ndoto hiyo. Hata kama ukijui chanzo cha ndoto hiyo, hakikisha usipuuzie ndoto unayoiota. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Basi hakikisha kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tuna mwendelezo mzuri wa ndoto na tumekuwa na tukijifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na ndoto. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, endelea, hakikisha una subscribe, lakini hakikisha unafuatilia masomo yote ambayo tayari tumeshayarusha kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Tukutane kipindi kijacho. Ninakupenda sana.